Hayo yalipokuwa yakiendelea, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa Kimani Kuria alitetea hatua zilizopigwa na kamati yake katika kujadili mswada tata wa fedha na hata kufanikisha marekebisho kwa baadhi ya vipengee. Kwenye ripoti ya kamati hiyo, wabunge wameonekana kushawishiwa na kauli za Wakenya na washikadau waliowasilisha maoni yao kwake, ambayo alisababisha marekebisho haya, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Japo mkutano wa bunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza ulitetea msimamo wao kwamba wamewasikiliza Wakenya, ripoti ya kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa inaonyesha wazi yaliyojiri. Kuhusu pendekezo tata la kutoza ushuru wa bidhaa wa asilimia 16 kwa mikate, kamati ya bunge ilishawishika kwamba bidhaa muhimu zisalie bila ushuru. Kuhusu pendekezo la kutoza magari ushuru wa asilimia 2.5, kamati inaonekana kutofautiana na hazina ya kitaifa kwa misingi kuwa magari siyo mapato na hivyo hayawezi kutoza ushuru chini ya sheria inayodhibiti ushuru wa mapato. Kamati ikisema kuwa ushuru huo ungeathiri sekta ya bima ya magari wakati ambapo sekta hiyo ilikuwa imeanza kustawi.
Section 3(2) of the Income Tax Act defines what constitutes an income upon which a tax is chargeable under the Act. Whereas the proposed motor tax is levied on an asset and not on income as described by the Income Tax Act. The proposal, Honorable Speaker, to cap the levy at 100,000 shillings makes this tax discriminatory and non-progressive.
Hata hivyo, ripoti hiyo haijasema lolote iwapo ushuru huo unaweza kurejeshwa kupitia mbinu nyingine. Katika ripoti hiyo hiyo, kamati ya Kuria Kimani ilichangia swala lililoibuliwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyependekeza ada ya mafuta iongezwe kwa shilingi 7 na kufikia shilingi 25 kwa kila lita ili kuboresha kitita cha kudumisha barabara. Japo hilo halikuwa kwenye mswada uliowasilishwa na serikali, kamati imetoa kauli kufuatia ombi la Murkomen na kukubaliana naye kwamba ada hiyo ifanyiwe mabadiliko alivyopendekeza. Na kuhusu ada ya kimazingira almaarufu Eco Levy ambayo sasa imependekezwa itozwe kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi pekee, wanakamati walipendekeza ada hiyo iangaliwe upya kwa bidhaa mbalimbali. Cha muhimu kwenye ripoti kikiwa kwamba kamati imependekeza ada hiyo kamwe isitozwe kwa bidhaa kama vile daipa, matairi ya pikipiki, baiskeli, viti vya magurudumu, magari ya tuktuk, huku ada zikipunguzwa kwa bidhaa nyingine.
Order, Owen Baya.
Yote haya ni mapendekezo tu na yatatimia iwapo wabunge watakubaliana na kamati katika kikao cha kufanyia mswada huo mabadiliko kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.